Mama anasema rudi nyumbani, vijana twendeni shambani. Briheka TV Show inakuleta Moga Animal Farm kwa ajili ya kujua ufugaji wa bata mzinga. Usisahau kusubscribe Briheka TV au kubonyeza kengele hapo chini kwa vipindi bora zaidi vya mifugo pamoja na kilimo. Usisahau, hii ni Briheka TV na Moga Farm. Leo tunamzungumzia bata mzinga, mnyama aliyekuwa bora zaidi na ndege ambaye anasumbua vichwa vya wengi. Huyu ndio bata mzinga. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho ili uenjoy na kujua nini ni bata mzinga na anatakiwa aishi vipi na alelewe vipi bata mzinga. Ondoa dhana potofu kwamba bata mzinga ni changamoto sana kwenye ufugaji. Bata mzinga ni ndege bora zaidi. Tuanze na sisi, kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa maelezo bora zaidi hapa Briheka TV Moga Animal Farm. Tukupe moja na mbili za bata mzinga ili uweze kujua namna ya kuendeza mradi wa bata mzinga. Asante sana, tunapenda uwepo wako pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, ni jambo la msingi sana. Bonyeza kengele hapo chini, utapata vipindi bora na mtiririko wa vipindi vingi sana vya mifugo pamoja na kilimo. Hii ni Briheka TV na Moga Farm. Leo tunaye bata mzinga. Nyuma yangu ni bata mzinga, ni moja ya aina nyingi sana ya ndege, lakini huyu ndege ana sifa nyingi sana. Ndege mzuri kwa ajili ya mapambo, ndege kwa ajili ya nyama. Kuna makundi mengi sana ya bata mzinga. Kwenye kundi la bata mzinga yametofautishwa sana kutokana na rangi zao na maumbo yao. Kuna bata mzinga weusi ambao tunaita bronze, kuna bata mzinga weupe ambao tunaita royal, na kuna bata mzinga wenye michirizi meusi pamoja na meupe ambao tunaita palm. Lakini kuna wengine wekundu au udongo ambao sisi hatuna, tunaita babon tak. Hiyo ni moja kati ya mbegu nyingi sana za bata mzinga ambazo tunazo hapa shambani kwetu. Lakini kwako wewe unatakiwa kujua bata mzinga hao unaona nyuma yangu ni bata mzinga wakubwa na bata mzinga wenye umri wa kati. Hao bata mzinga tulionao leo hii tunawaelezea kuanzia stage hii ya ukubwa mpaka utoto wao. Bata mzinga dume kama unavyoweza kumuona ni yule mkubwa ambaye anakuwa na shingo ndefu, amesimama na ana umbo kubwa. Wastani wa chini kabisa wa kilo zake anafika hadi kilo 15, wakati jike anacheza kuanzia kilo 7 mpaka kilo 10 kama unamlisha vizuri. Lakini bata mzinga hao unaona nyuma yangu wana mambo mengi sana ya kuzingatia, kama unavyoona banda lao, usafi, hewa ya kutosha, kupata lishe iliyokuwa sahihi. Ili bata mzinga afike hapa alipo, anahitaji sana majani, kwa maana ya kwamba kwenye majani kuna vitamini nyingi sana ambazo zitamsaidia kwenye mmeng'enyo wake wa chakula. Lakini pia kwenye upande wa chakula usisahau kuwapa chakula chenye wingi wa protini ili kujenga waendane na miili yao. Bata mzinga ni ndege mzuri sana, anafanana kama na tausi. Lakini ili kufika hapa kuna hatua za kuzingatia ili kujua huyu bata mzinga anapoelekea, anaelekea kwa njia sahihi au bata mzinga namkosea. Hii ni hatua moja ya mwisho kabisa kwa bata mzinga. Tutaenda kujua hatua ya kati ya bata mzinga, hatua ya chini kabisa ya bata mzinga, kuanzia yai mpaka kumwona bata mzinga huyu unayemwona hapa. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, kuna vitu vingi sana vya kuangalia ili usije kusema kwamba ufugaji wa bata mzinga ni kizungumkuti. Kizungumkuti unaweza ukawa wewe kwa sababu hauna elimu sahihi ya ufugaji wa bata mzinga. Tukutoe tongotongo, tukufungua kimasomaso, ujue na uone faida ya ufugaji wa bata mzinga, ndege ambaye anapendwa sana na wengi. Moga Farm pamoja na Briheka TV tunasimama na wewe hatua kwa hatua, kuanzia yai, kifaranga mpaka bata mzinga unayemuona, ili usikate tamaa katika ufugaji wako. Karibu sana na usisahau, endelea kuwa nasi. Asante sana. Moja ya hatua ya msingi sana kwenye uzalishaji wa bata mzinga, tunaangalia kuanzia yai. Kama tulipotoka mwanzo kwa wale bata mzinga wazazi, chimbuko lao ni yai. Upatikanaji wa yai bora mara nyingi unachangiwa sana na wazazi. Kipindi cha upandishaji wa bata mzinga kwa ajili ya uzalishaji wa bata mzinga, wanatakiwa wawe na chanjo thabiti na imara zote za magonjwa yanayosumbua bata mzinga kama ndege wengine. Kwa maana ya kwamba wawe na chanjo za magonjwa ya typhoid, wao wameshapata chanjo za gumboro, wamepata chanjo za Newcastle, ili kupata kifaranga kilichokuwa bora kama unachokiona hapa. Hii itakusaidia wewe sana kuondoa dhana ya kwamba vifaranga wa bata mzinga wanakufa ovyo ovyo. Kufa kwao ovyo ovyo kwa sehemu moja kubwa inayochangiwa ni magonjwa ya kurithi kutoka kwa wazazi wao kipindi cha upandishaji wa bata mzinga. Lakini jambo la pili, kwenye uleaji wa vifaranga wa bata mzinga tunaangalia ujenzi wa banda la bata mzinga, yani tunasema brooder. Brooder la kukuzia vifaranga wa bata mzinga linahitaji liwe lina hewa.
Pili, liwe lina wavu na liwe limeinuka kwa ajili ya kuepuka magonjwa yanayosababishwa na kula kinyesi na kukosa hewa. Magonjwa kama ya ndui ambayo imeonekana ni ugonjwa changamoto kubwa sana kwa bata mzinga, mara nyingi unasababishwa na bata mzinga kukaa eneo la chini au eneo ambalo linakutana na vumbi moja kwa moja, kwa maana virusi vya ndui vinaishi kwenye ardhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiweza kuinua bata wako mzinga vifaranga kwa banda la juu, una nafasi kubwa sana ya kupata matokeo mazuri kwa bata mzinga. Pili, matatizo ya magonjwa ya typhoid au magonjwa ya matumbo utakuwa umeepukana nalo, kwa maana vifaranga watakaa kwenye banda ambalo ni zuri na ambalo linaweza kudhibiti au kupambana na magonjwa kuliko kuwa na banda nje au tofauti na hili unaloliona. Ili banda linakuhakikishia wewe kuinua vifaranga wa bata mzinga kwa asilimia 95 tu kwa uwezo na akili za kibinadamu kwa msaada wa Mungu. Lakini jambo jingine ambalo unatakiwa kujifunza ni chakula cha bata mzinga. Bata mzinga ni ndege ambaye anahitaji protini kwa wingi. Kwa hiyo hakikisha chakula cha kuanzia cha vifaranga cha bata mzinga hasa starter iwe na protini ya kutosha. Kwa hiyo uchaguzi wako wa starter au utengenezaji wako wa starter, angalia kampuni au tengeneza chakula cha starter chenye protini nyingi ili kupata matokeo yaliyokuwa chanya kuliko unavyofikiria. Bata mzinga umlei kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Anahitaji umakini kwenye chakula pamoja na usafi kama tulivyozungumza awali. Ukiweza kutoka naye kwenye hatua hii kuinuka kuja kuwa mkubwa, hamna changamoto nyingine, kwa maana bata mzinga anasumbuliwa sana na magonjwa mawili, ndui pamoja na typhoid, ambayo kwa sehemu kubwa anachangiwa na uchafu na mabanda ambayo sio rafiki. Ukiweza kudhibiti hilo, ukichanganya pia na lishe iliyokuwa sahihi, ufugaji wa bata mzinga kwako utakuwa rahisi sana. Karibu kwetu, tuna mbegu nyingi na bora za bata mzinga. Hapa ndo sehemu na kijiwe cha ndege, utapata kila aina ya ndege. Lakini leo tunaye bata mzinga Malkia Tausi wetu wa ardhini ambaye anafugwa bila kibali. Karibu Moga Farm uone upate kilichokuwa bora zaidi. Ni furaha yetu kuendelea kuwa pamoja nasi, ni furaha yetu kuona ukifanikiwa kwenye ufugaji. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maana mimi na wewe ni sehemu ambayo tumepata nafasi ya kushiriki wote kwenye ufugaji. Usisahau kusubscribe. Narudia tena, usisahau kusubscribe au kubonyeza kengele hapo chini. Ni Briheka TV, upate mtiririko wa vipindi bora zaidi vya elimu juu ya ufugaji na kilimo. Kwa mengi zaidi, endelea kutembelea Briheka TV. Ukisubscribe, kila litakalotokea, kila kitakachojiri utakipata. Asante na endelea kuwa nasi. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine vizuri zaidi kwa Briheka TV na Moga Farm, kwa maana tumekuwa nawe kwa muda mwingi sana, lakini usichoke kuwa nasi. Leo hii pia ulikuwa na mimi wako Manju, msimuzi wa kipindi hiki na mwelezeaji na mwelimishaji kwako wewe, Moga Evans, mkurugenzi mtendaji wa Moga Animal Farm. Tunapatikana Tabata, Dar es Salaam. Unaweza kunitafuta kwa nambari za simu 0782932421 au 0718242090. WhatsApp tupo kwa namba zote hizo, au unaweza kaja Facebook Evans Moga au kaja Instagram Vance_88. Karibu, endelea kuwa nasi. Ni Briheka TV na Moga Farm. Ciao.